Pole na majukumu.
Asante sana.
Safari ya kwenda Tunisia, I mean kwenda Angola, mmejipangaje? Tunafahamu ni mechi ambayo ni ya kwenda kukamilisha ratiba, lakini kwenu nyinyi hii mechi mnaitazama kwa jicho la kwa engo gani? I mean?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaianza safari yetu hii leo kutokea hapa Dar es Salaam tukipitia Ethiopia na baadaye moja kwa moja tunaelekea Angola. Tunataraji kuwasili Angola hii leo majira ya saa 6 saa 7 mchana, na baada hapo tutaanza maandalizi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 7 dhidi ya Petro Atletico. Kwetu wanasimba ama kwetu Simba Sports Club bado hatujamaliza mashindano, pamoja na kwamba hesabu zimekaa vibaya kwetu kufuzu kwenda hatua ya robo finali, lakini bado hatujamaliza mashindano na tunakwenda Angola kwenda kuipigania heshima ya Simba Sports Club. Mpaka sasa tuna alama moja pekee na hatutaki kwa namna yoyote ile kumaliza kundi tukiwa na alama hiyo ama kumaliza kundi tukiwa na pointi chache ambazo zinatengeneza unyonge ndani ya timu yetu. Kwa hiyo sisi mashindano kwetu bado hayajamalizika na mchezo huu dhidi ya Petro ni mchezo muhimu kwetu kwa maslahi na mustakabali wa timu yetu, na hatuko tayari kwenda kupumzika. Hata kama hesabu zetu ni ngumu za kwenda robo finali, lakini bado mchezo huu tunautaka na mchezo unaokuja wa mwisho vile vile na wenyewe tunautaka.
Kwao kuwafunga kwenye dimba la Benjamin Mkapa inatengeneza taswira ya kisasi kuelekea mchezo huu.
Siwezi kusema ni kisasi ama sio kisasi, lakini tunachotaka ni kwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Petro nyumbani kwao Angola.
Wachezaji ambao wamepita hapa utatuambia pia hali yao ipoje, lakini baadhi ya wachezaji hatujawaona akiwemo Mohamed Bajaber. Zipo taarifa kwamba yuko nje ya Tanzania.
Wapo wachezaji wengi hawajaonekana. Simba ina wachezaji takriban 30 na waliosafiri ni wachezaji 22. Kwa hiyo takriban wachezaji 8 hawajasafiri kwa sababu mbalimbali, ikiwemo sababu za majeraha, ikiwemo sababu za kiufundi, na ndio maana unaona wapo waliobaki na wapo waliosafiri. Kwa sasa inaweza kuwa ngumu kuanza kuchanganua sababu ya moja moja, kwa nini huyu kabaki, kwa nini huyu kaondoka, lakini kiujumla hizo ndio sababu za msingi za wengine kubaki na wengine kuondoka.
Ndani ya management hali ipoje? Ahmed Ali, mara baada ya mchezo kumalizika juzi, kulikuwa kuna vurugu ambazo kwenye mpira wa miguu si vitendo vya kiungwana. Hali ipoje ndani ya uongozi mpaka sasa?
Vurugu zilitokea baina ya management kwa management?
No, mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki walileta vurugu pale.
Nikajua ndio umeona hizo nyingine.
Hapana.
Hali ni shwari na kilichotokea juzi dhidi ya Esperance ni hali ya kawaida ya kimpira ya kimatokeo. Tumefanya makosa katika mchezo ule, mpinzani akanufaika na makosa hayo akatuadhibu, akarudisha magoli yote mawili. Hakuna wa kumtafuta uchawi wala hakuna wa kumtupia lawama. Ni makosa ya mchezaji mmoja mmoja na makosa ya timu kwa ujumla ndiyo ambayo yamepelekea sisi kupata matokeo hayo. Uongozi tunapopata matokeo kama hayo tunarudi kwa haraka na kuangalia tumekosea wapi na kujipanga kwa ajili ya mechi inayofuata.
Kwa hiyo hakuna namna yoyote ile ambayo jambo litakuwa kubwa zaidi. Maana tuliona pia mlitoa barua kwamba hatua za kisheria zitafuata.
Barua ni kulaani vitendo vya kihuni ambavyo amefanyiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Kwa namna yeyote ile havikubaliki, kwa namna yeyote ile havipendezi kwa taswira ya mpira wa miguu, lakini kwa hadhi na heshima ya Simba Sports Club. Vitendo ambavyo vilifanyika baada ya mechi nje ya Benjamin Mkapa ni vitendo vya kihuni kama vilivyokuwa uhuni mwingine, na kwa mantiki hiyo havikubaliki na havivumiliki, na tunatoa rai na kushauri wanasimba kuepuka na kuachana na vitendo vya namna hiyo. Haijalishi tumepata matokeo ya aina gani, lakini huu ndio mpira wa miguu. Sisi sio timu ya kwanza Kupata sare nyumbani, ama sio timu ya kwanza kushindwa kwenda hatua inayofuata katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kutolewa, kufungwa, kupata sare ni sehemu ya mpira wa miguu, na lazima wanasimba waelewe ya kwamba sio kila mwaka Simba tutafuzu kwenda robo finali na sio kila mwaka Simba tutafanya vizuri. Kwa miaka 7 mtawalia tumefanya vizuri, tumevuka kwenda hatua ya robo finali, na kila siku huwa narudia ya kwamba tumeweka rekodi kubwa mno barani Afrika. Ni timu tatu pekee Afrika ndizo zimefuzu robo finali ndani ya kipindi cha miaka 7 mfululizo: Simba, Al Ahly pamoja na Mamelodi. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa ndani ya kipindi cha miaka 7 hiyo. Mwaka huu tumeteleza, basi isiwe sababu ya kuvunjiana heshima, isiwe sababu ya kutweza utu wa mtu kwa sababu tu Simba amekosa nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Mwaka jana sisi tumekwenda robo finali, na sio tu robo finali, tumecheza mpaka finali. Mwaka juzi tumekwenda robo finali, mwaka majuzi tumekwenda robo finali, mwaka majuzi na majuzi yake tumekwenda robo finali, mwaka majuzi na mtondogoo tumecheza robo finali. Yote hiyo ilikuwa ni Simba Sports Club. Kukosa kwenda robo finali mwaka huu isionekane tumeloja, isionekane jambo jipya, jambo la ajabu, wanasimba wakahamaki, wanasimba wakapagawa kana kwamba hakuna tena nafasi nyingine ya kushiriki michuano ya kimataifa. Waliokwenda robo finali mwaka huu, mwaka jana hawakwenda. Waliokwenda mwaka finali mwaka huu, wengine mwaka juzi hawakwenda. Kwa hiyo ndio mpishano wa namna hiyo, wala hakuna sababu ya kuhamanika, ya kupagawa na vitu kama hivyo. Tumekosa nafasi mwaka huu, timu yetu haikuwa sawa sawa, na hii wala haijaanza kwenye mechi dhidi ya Esperance. Ukiangalia safari yetu kwa ujumla tangu tumeanza msimu huu tumekuwa na mwendo wa kusuasua hapa na pale, tangu mechi na Eswatini, mechi na Gaborone, unaona kabisa mwenendo wa timu yetu haukuwa mzuri. Tumeingia hatua ya makundi, mechi ya kwanza na Petro, mechi na Stade Malien, mechi na Esperance kule kwao, yote unaona kabisa Simba haiendi katika mwenendo wake. Mechi ya juzi tukawa tayari tumeshashika, lakini mabadiliko yaliyofanyika lazima ya Kagoma na Nangu yakaharibu kabisa mchezo, makosa aliyokuja kufanya Kanti yakavuruga kabisa. Kwa hiyo ni masuala ya kawaida ya kimpira ambapo wanasimba wanapaswa kutulia, kuelewa ya kwamba yes, mwaka huu ngoma imekuwa ngumu kwetu, tujipange kwa ajili ya mwaka ujao. Michuano ya kimataifa haijamalizika, msimu huu tumekosa, tutajipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Jamaa anakuangalia kama anakuelewa unachozungumza.
Vipi Mwarabu?
My friend.
Yes, are you good?
Good. You coach of Simba?
No.
You like Simba?
Yes, I like Simba.
I like Esperance.
I like Esperance. Eh?
Kaka.
Good job and congratulations.
Hakuna Matata. We won the match, but Hakuna Matata.
See you next season inshallah.
Yes, and we will win again.
Fanya uende kwenu bwana wewe.
Subzibia, they online.
Bwana semaji, wewe ndo ni mtu chuma kweli kweli. Kuna watu walitabiri hapo kwamba ukipita saizi hapo utapita kimya kimya hautaongea. Walisema nyinyi njoni tu mtege hapa. Mtaona akipita hapa kimya kimya hana cha kuongea.
Mimi mtu dume. Hakuna shughuli inashinda mimi.
Bado wenye moyo mgumu unawaambia ama
Simba imeshaimarika hivi sasa. Nadhani hata wenyewe mashabiki wa Simba wanaona hivi sasa. Simba hii ni tofauti na Simba ya nyuma kidogo ambayo tulikuwa tunapata tabu hata kushinda hata kucheza. Lakini itazame Simba hii dhidi ya Esperance, alafu kaiangalie tu Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, unaweza kuona ni Simba mbili tofauti. Timu yetu imekuwa na mabadiliko makubwa sana. Hii ndio ambayo inatupa sisi ujasiri kwamba tupo kwenye a very right track. Tunaanza kuiboresha Simba yetu kutoka hapa kuelekea msimu unaokuja. Na kwa aina wachezaji tuliokuwa nao, aina ya technical bench tuliokuwa nalo, tuwape muda watu wetu hawa, tuwape uvumilivu, tuwape imani na matumaini. Wakina Anicet Oura waendelee kuonesha ubora wao, wakina Nixon Kibabage waendelee kuimarika, wakina Libasse Gueye waendelee kuimarika, wakina Kasali Mlinda Mlango waendelee kuimarika. Mimi naamini tutakuwa na timu bora na timu nzuri kweli kweli, na sio msimu ujao, yani kadri tunavyoelekea huko mwishoni, kadri tunavyoelekea mechi mbalimbali huko, timu yetu inazidi kuimarika, na hii inatoa imani kubwa kwamba msimu ujao Mnyama atarejea kwenye makali yake.
Sawa sawa, sema asante sana. Solidarity forever.
Ina maana gani?
Uzalendo kila siku, uzalendo kwanza.
Na
Solidarity.
Solidarity forever.
Ah, okay. Hiyo mbona kama ya nani ya kinani? Nataka nini? Ya kisiasa siasa, solidarity tu. Au na kwenye boli inatumika. Bana, mimi rai yangu moja kwa wanasimba, wala hatuna sababu ya kuchanganyikiwa. Yani tungekuwa tumesikia bani baada ya Simba kushindwa kwenda robo finali mwaka huu, mwakani hakuna tena michuano ya Champions League, hapo tungeweza kupagawa kweli kweli. Lakini as long as kuna nafasi nyingine msimu ujao, hebu tuwekeze nguvu kwenye huo msimu ujao. Na tuna kazi mbili za kufanya kama sio tatu. Ya kwanza ni kuhakikisha mnyama anarejea kwenye hatua ya makundi, kurejea kwenye michuano ya kimataifa. Hii ni kazi ya kwanza. Maana yake ni kwamba tunatakiwa kushika nafasi za juu katika ligi kuu ya NBC. Na kazi yetu ya pili ni kuhakikisha kwamba nguvu zetu zote tunazielekeza katika ligi kuu ya NBC yenyewe, twende tukachukue ubingwa. Tumekosa kwenye michuano ya kimataifa, unajua sisi hatuna deni. Ni vile tu mashabiki wetu tayari wameshazoea kujimwaya mwaya, wameshazoea kutamba kwenye michuano, lakini kiuhalisia kwenye michuano ya kimataifa klabu ya Simba haina deni hata kidogo. Tumefanya kila kitu kilichokuwa bora, tumefanya kila kitu kilichokuwa sahihi, tumejitahidi pakubwa mno kwenye michuano ya kimataifa. Hatuna deni hata la senti sifuri kwenye michuano ya kimataifa. Kuondolewa mwaka huu kusifute mema na bora na mazuri yote ambayo tumewahi kuyafanya katika mashindano haya. Sehemu pekee ambayo tuna deni wana Simba ni kwenye ligi kuu ya ndani, ni kwenye ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB. Huku ndio tuna madeni makubwa yasiyolipika. Sasa twende tukawekeze nguvu huku kwenye madeni makubwa, twende tukapambane huku kwenye ligi kuu ya NBC. Tuna miaka minne hatujapata ubingwa huo wa ligi kuu wala wa CRDB. Twendeni wana Simba kwa nguvu moja, twende tukapiganie ubingwa huu. Michuano ya kimataifa tutaikuta mwakani, tutakwenda kufanya vizuri. Na hii ni kawaida ya mnyama anapopotea kwenye michuano ya kimataifa, akirejea huwa anarejea na nguvu kubwa. Mwaka ule kuna mwaka tulicheza hatua ya robo finali. Tukatoa na TP Mazembe kama niko sawa sawa. Mwaka uliofuata tukatolewa hatua ya awali na UD Songo. Mwaka uliokuja tukarudi na nguvu kubwa kweli kweli, ambapo baada ya hapo safari ya mnyama ikawa kila siku ni mwendo wa robo finali.